Magunga, bila shaka umemsikia Coach Gamondi hapo akibainisha na akiwapongeza wapinzani wake namna ambavyo wamecheza hii leo. Mchezaji mmoja mmoja wamefuata maagizo ya mwalimu, wameonyesha kile ambacho mwalimu wao amekiagiza ili kuhakikisha kwamba wanawadhibiti Young Africans. Tuitazame kiufundi hii leo. Tuanze na KEN Gold. Ukiachana na maneno haya ya Gamondi, jicho lako limegundua nini kwa timu hii ambayo ni kibonde wa ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania, lakini leo wameamka na kuonesha ushindani wa hali ya juu Young Africans, na matarajio ya wadau wengi wa soka walitaraji kwamba hii leo pengine mvua ya magoli ingechukua nafasi katika dimba la Sokoine pale.
Kwanza niwapongeze KEN Gold kwa sababu yes wamepoteza, lakini kuna kitu chanya ambacho mimi nimekiona. Ukirejea michezo iliyopita KEN Gold walikuwa wanaruhusu magoli sana kwenye mipira ya cross na set, na kwenye open play. Yani kwenye mchezo wa wazi wao wanaruhusu, lakini kwenye set pieces wanaruhusu, kwenye crosses wanaruhusu, lakini unaona hicho kitu ni kama mwalimu ameenda kukitibu kwenye uwanja wa mazoezi. Ukiangalia setup yao bila mpira unaona ni timu ambayo ilikuwa na msongamano wa watu kwenye eneo lao, lakini pia walikuwa compact, lakini pia ulikuwa unaona hakuna gap baina ya mchezaji na mchezaji.
Walikuwa compact.
Ule muundo wa kiulinzi ulikuwa unaonekana, na kitu ambacho walimu mara nyingi huwa wanahitaji ni timu kuonyesha muundo katika phase zote mbili, timu ikiwa na mpira na timu ikiwa haina mpira.
No. No.
Na timu ikiwa haina mpira mara nyingi muundo huo unabadilika endapo na pindi ambapo timu pia ambapo inakuwa na mpira, lakini akati hana mpira KEN Gold walikuwa na muundo wa 4-4-2, kwa maana watu wanne nyuma, kwenye mstari wa pili kulikuwa kuna watu wanne na washambuliaji wawili. Kuna muda ulikuwa unabadilika kutokana na mahitaji pindi labda ambapo na Yanga, maana leo kwenye mchezo wa leo walitarget sana maeneo ya pembeni, kwa maana kwamba walikuwa wanategemea zaidi zile overloads kuwa na idadi kubwa kuliko KEN Gold, kwa sababu kupita katikati ilikuwa ni vigumu kutokana na nature ya uwanja. Kwa hiyo walikuwa wanategemea zaidi fullback wao wawili, kwa maana yao Yao pamoja na Boka kupiga zile cutbacks kuelekea kwenye penalty box. Kwa hiyo namna ambavyo walikuwa wanatengeneza zile huduma ni kwamba muangalie mtu kama Kratos pamoja na Boka walikuwa na muunganiko upande wa kushoto, lakini Duke Abuya pamoja na Yao Yao upande wa kulia. Kwa hiyo mwalimu wa KEN Gold alishagundua kwamba Yanga wametarget maeneo ya pembeni. Kwa hiyo nini nifanye ni kuto kuruhusu one on one situation, kwa maana ya mchezaji mmoja dhidi ya mmoja, lakini vile vile pia ni kuwatumia viungo wa kati kugawanyika kimajukumu pindi timu ikiwa ina mpira. Kwa sababu kama Yanga wapiti katikati, maana yake viungo wetu mtapaswa kwenda kusaidia kwenye maeneo ya pembeni. Utayari wa center back kwenda kuwini mipira ya juu ndio kitu muhimu. Lakini pia alikuwa anajua aina ya washambuliaji wa Yanga wengi si runners, yani wengi hawana uwezo wa kurun behind, labda except Max na Mudathiri wana huo uwezo. Ukimwangalia mtu kama Chama, Aziz Ki ni ball to feet players, wanataka mpira mguuni kisha wafanye kile ambacho wanahitaji. Kwa hiyo KEN Gold ajaribu kuwa aggressive kidogo, kukaba kwa vurugu, kuwanyima uhuru wale viungo washambuliaji wa Yanga, kuwalazimisha kupiga pasi za ulalo, lakini pasi za nyuma ili kuwanyima huduma washambuliaji wa Young Africans. Na ulikuwa unaona kuna baadhi ya nyakati Clement Mzize alikuwa anatoka kwenye penalty box kwenda kutafuta huduma maeneo ya pembeni, kitu ambacho kilikuwa kinawapa faida zaidi KEN Gold. Kwa hiyo so far ni timu ambayo unaona waliamua kwanza kuzuia. Of course walikuwa wanajua kwenye eneo la kushambulia kwao linaweza kana changamoto kutokana na Young Africans wanadhibiti mchezo ndani ya dakika 90. Na hata baada ya first half kumalizika kuruhusu goli la set pieces kutokana na changamoto yao, unaona second half walirudi na kuwa makini zaidi, na takriban kuanzia dakika 68 ni KEN Gold ambayo ulikuwa unaona wanatamani sasa kwenda kugonga hodi kwenye mlango wa Young Africans. Wamepata nusu nafasi dakika 71, wakaja wakapata nafasi nzima. Ni cross ambayo ilipigwa na fullback wa KEN Gold kuja kwenye box, unaona ilibaki kidogo tu apate goli licha ya kwamba ilikutokea lile goli.
No.
Kwa hiyo wanapaswa kuwa na mwendelezo katika hichi ambacho wanakifanya. Gamondi aliongea kabla mchezo, ni michezo ambayo hizi timu ambazo zimepoteza michezo mingi kukutana na timu kubwa, mara nyingi wanatamani kuona wanapata matokeo ili kupata motivation kuelekea kwenye michezo inayofuata.
Tunarudi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.